Na barabara, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Habari zinazotufikia hivi sasa kulingana na mambo yanayokuwa yakiendelea pale kwenye Senate ni kana kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua hatakuwa anaweza kufanya witness yake, ambapo ikikumbukwa katika witness wa upande wake ni yeye tu peke yake atajisimamisha kama witness, na kwa dakika hii anafaa kuwa amesimama kizimbani kama witness, na hivi sasa hatakuwa anaweza kusimama kama witness. Habari zinazofikia kutoka kwa lawyer wake Paul Muite ni kana kwamba hataweza kusimama, kisa na maana amepata na ugonjwa ambao umemtokea ghafla na hivi sasa amelazwa hospitalini. Habari zinazoshtua wengi ni kana kwamba hivi sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua yupo mzima wa afya au kuna kitu kinamsumbua. Je, ni mawazo ya kuhusiana kubanduliwa mamlakani kwake au ni shida tu kawaida za kimwili? Speaker Amason Kingi amepata ku make a ruling that iwapo masaa 2 kufikia wakati wa kusimama kwake kizimbani kuisha, iwapo atakuwa amewasilishwa mbele ya kamati hiyo, kana kwamba the Senate will make a ruling and nobody should regret about their willing. Hivi sasa we have been confirmed that Rigathi Gachagua is currently under treatment. The cause of his illness has not yet been established, but we will confirm to you anytime from now. Keep it Visign Media. Don't forget to subscribe, like, comment and share.